Building, ladies and gentlemen, boys and girls, we're killing time like nobody's business. Hii ndo 5 Select. Toka time yetu tumeanza mpaka 12 jioni tutaposema bye bye. I hope wote mmesha log in kwa ajili ya kutuma zile comments zenu kuhusiana na show ya leo, right?
Na pia kwa wish wanawake ambao nawakubali sana siku ya leo, shout out kwa hapa, shout out through our nani.
Jamani.
And I wish leo nione comments nyingi sana za wanawake kuliko wanaume. So unajua ile kwamba tuna show love na kuna nini.
Shule.
So it's sing along, na katika watu ambao watakuja kutuimbia leo ni huyo hapa, anaitwa nani?
Marisa.
Marisa.
Yeah.
Karibu sana Five Select.
Melissa anatokea wapi?
Asante.
Marisa Kichaga. Marisa, umetokea wapi?
That's serious vibe.
Sisi wote kwa pamoja tumetokea Tanzania House of Talent.
THT.
Yeah.
THT.
Okay.
Okay.
So kuna grades, hivi huwa kuna grades. Kuna grades THT. Yaani kwa mfano mimi standard 1, mimi standard 2, sasa hivi niko class 5, class 6.
Diploma.
Ipo lakini kwa sasa huwa inaendaga afu mwisho wa siku wanabakiaga mchujo.
Wewe ni standard gani sasa?
Yaani mimi ile A kabisa ile.
Hey, grade A, yani ndio tunaipeleka mtaani watu wajue, right?
Yeah.
Good stuff hapo.
Bwana, mimi naitwa Magic I say.
Magic.
Yeah.
Nice, nice name.
Okay, great stuff, great stuff.
Okay. Hapo?
Santana.
Yeah.
Santana.
So Santana.
Yeah.
Everywhere THT goes, Santana is there.
Yes.
Yeah. Okay, huku?
Yes, mi naitwa JSQ.
Just Q.
Yeah, dada yake pia na Joel.
We dada yake Jolie, right?
Yeah.
Kwao mmeamua wote muimbe, si ndio?
Sio tumeamua, tumezaliwa kwenye mziki, kwa hiyo tunaishi mziki.
We mmezaliwa kwenye mziki?
Yes. Yeah.
Yaani mmezaliwa kwenye mziki, yaani mziki mwazanye. Kwenye kii gani nyinyi mmezaliwa kwenye kii gani?
Yaani kwenye kii ya nje afu ya nje tena.
Kwa mlikuwa nje ya key.
Ya nje hapo nje tena. Kwenye mko nje ya kii mbili.
Mlikuwa nje ya key.
Lakini point yangu kwamba tumezaliwa kwenye familia ya mziki.
Aha, yes.
Yes. Kwa hiyo sisi tulianza mziki.
Yaani babako alikuwa gitaa, mamako mpiga ngoma, si ndio? Ah, ilikuwaje?
No, hajawahi kuwa anapiga ngoma. Baba yangu ni anapiga gitaa aina ya solo. Mama yangu alikuwa mwalimu wa kwaya before, lakini anaweza kuimba pia.
Okay.
Kwa hiyo sisi tumejikuta tunaimba sana.
Let's not talk too much. Alikuja mdogo wako humu ndani akafanya balaa.
We!
Goosebumps zikawa zinakuja zinaondoka, mara left mara right.
Nakwambia. Ilibidi tumkatishe, nakwambia.
Sasa Santana shahidi akukwambia. Sasa let's hear what you can do.
Okay.
Tuangalie who is better.
Yo, bro, play some stuff, you know. You're good, I know.
Okay.
Yeah.
Mimi mwanga
Yeah, I'm waiting. I'm waiting.
Tunakusikiliza.
Okay. Ah, nilikupenda sana, mfano wa maua, lakini hupendeki ewe, bora sasa uende. Nilikupenda sana, mfano wa maua, lakini hupendeki, hupendeki we, bora sasa uende. Nimechoka, oh, hakika sijiwezi kuishi tena mimi na wewe.
Ngoja kwanza Santana. Hayo nayo yaimba ni ya kweli, kuna mwana hivi nini alikuwa apendeke au?
Mbona catchy?
Hii ni nyimbo like nimeitoa kwa sababu ya imetoka kwa sababu ya Valentine.
Feelings. Ah, okay.
Ni nyimbo ya zamani sana.
Ile ikatoka kwa sababu ya Valentine.
Yeah, sure.
Kabla tufungua safe, ushai kufananishwa, let's say, tumeona kitu imetokea kwa Vanessa Mdee na Mimi Mars kwamba una sound mnafanana kwa sababu ni ndugu. Ishatokea kwamba unafananishwa sauti yako na dadako?
Mdogo wangu.
Mdogo wako. Si tunaitaga hivyo hivyo, dada mdogo.
Okay. Ni sauti kufanana ni kawaida kwa sababu ni ndugu, si unajua?
Okay.
Kwa hiyo inatokea.
Inatokea.
Alifungua safe.
Tufungue ile safe sasa, nizani kama kuna yale mapoint yetu matano na kwa yanahusika pia mezani right now.
If I tell you. Kuna wanawake ambao wameshikilia rekodi za dunia kabisa, ambao lazima nikuambie ili maybe somewhere back in the head utasema, Mungu wangu, kama huyu mwanamke ameweza kushikilia hii rekodi, why not me? Wa kwanza ni Ellen Johnson, rais wa kwanza wa kike Africa.
Yes, kwa hiyo wale ambao nataka I want to be a president, nataka kuwa rais, nataka kuwa kitu gani? So ni anakuinspire wewe kuwa nini, anatokea all the way from Liberia. So big up sana kwake kwa sababu ana inspire watu wengi. Mtu mwingine ni Malma Estela, sorry. Huyu anatokea Argentina na ndo female president wa kwanza wa dunia, nikimaanisha kwamba duniani hapakuwa na female president yoyote, yeye ndo alikuwa ni wa kwanza. So big up sana kwake. Of course alitawala, alikuwa president back in the days. Mtu mwingine ni tukirudi hapa kibongobongo ni Anna Makinda. Of course watu wengi wanamfahamu, alikuwa ni speaker wa kwanza wa bunge la Tanzania wa kike, haijawahi kutokea zaidi. Kwa hiyo yeye pia anashikilia hiyo rekodi ya kuwa wa kwanza. Na mtu mwingine pia anaitwa Alice Walton. Huyu ni tajiri, yani mwanamke mwenye pesa nyingi kuliko wote duniani. So we are not just beautiful, sijui nini, ila pia tuna pesa kama wanawake. Yani tunaweza tukashikilia rekodi ya kwamba tuna pesa nyingi zaidi kuliko watu wengine wote. Ana bilioni $33.8. Yani hiyo inaweza ikafanya it's dollars, it's billions of dollars. Na wa mwisho ambao ndo mkubwa na wa muhimu kuliko watu wote niliokutajia hapo, mama yako. Mama yako mzazi ni mwanamke ambaye anakuinspire sana kuwa mtu something in your life, kwa sababu amekuzaa, amekulea, amekufikisha mahali hapo ulipo. Ama mzazi wako, mlezi wako wa kike pia ni mtu ambaye anatakiwa kuinspire sana. So hao ni watu ambao rekodi kwa upande wangu mnahisi lazima tuwape shout out kwa siku ya leo, siku ya wanawake duniani. Tufungie sasa hivi, si ndivyo? Ama unataka kuna nini?
Yeah, nilikuwa nafanya research pia kuhusiana na wanawake, sio kama nafanyaga kila siku, nikaona leo pia nifanye, right?
Yeah.
Nimegundua kwamba Harry Potter zote ziliandikwa na mwanamke.
Yeah.
Oh, Harry Potter ya kwanza mpaka ya mwisho ni mwanamke, so she's a great writer and a great director pia. Nikagundua pia Judge Judy, watu wengi walikuwa wakimsikia wakimwona, she's worth net yake estimated ni dola milioni 300. For a judge it's wow, you know.
Duh. Oh.
Fine, so tuanze to break. By the way, Lupita Nyong'o is still doing good. I'm saying Africa, yo.
Yeah, she's still representing.
Yeah, welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. We killing time like nobody's business. Kumbuka tuko na Vodacom time hapa na nakwambia ndio pekee ambao wana super internet. Sio nakwambia mimi mwenyewe nakwambia yani. Voda ndio mtandao pekee wenye super internet. Kama ulikuwa hujui utakuwa una fail kinoma noma. Jana kuna mtu alikuwa anabishana naye nikamwambia subiri nikuoneshe. Kachukua line yangu ya Vodacom, nikamwambia naye chukua line yako ya huo mtandao wako alafu twende YouTube fast tuone. So we do not bath. Yani yake ikawa ina stuck mara video play, mara play. Video nyingine zikawa zinaenda fresh, you know.
Huyo mtu alikuwa analia kama huyo mtoto.
Ah, yule ni mtu mzima, akisema analia itakuwa ni noma sana. Sema aligundua kwamba Voda ndo mpango mzima, right?
Yeah, true.
True that.
Tatu Mzuka pia anakwambia it's very easy kwa siku hii ya leo unaweza kuwa milionea na ukasherehekea. Good Lord. Siku hii wanawake ukiwa milionea, fanya kubet kupitia namba zako tatu za bahati. Yaani wewe jibuni mwenyewe, malizia neno EATV then tuma kwenye namba ya kampuni ya Tatu Mzuka ambayo ni 555111 ili uweze kujishindia pesa nyingi, milioni 6, milioni 10 mpaka milioni 90 ni za kwako. Uamuzi ni wa kwako this time. Tatu Mzuka anakwambia ni simple tu. Yaani unataka
Una muda gani THT?
Mpaka sasa hivi na one year.
Una 1 year. Kwa tayari umeshachukua mafunzo ya kutosha nini?
Yeah. Yeah.
Mzee baba, yani atuongee sana.
Mimi nataka special song kwa ajili ya siku ya leo.
Ngoja kwanza tutaipiga wote bali. Kwanza tusikie individuals. Yes, what they can do with their wonderful voices.
Ooh, mi siwezi kulalamika baba we kwa maneno uloniambia. Mi siwezi kulalamika baba we kwa maneno uloniambia. Siwezi zuia hisia za mgongo kwa maneno yalopangwa baba. Siwezi zuia hisia za mgongo kwa maneno yalopangwa baba. Baba, oh, no. Ukaronda uwe kanena uwe karonda uwe ukaronda uwe ukanena uwe ukaronda uwe.
Oh,
Sasa oh, vipi yani?
You know what I mean? Bro, pick it up, pick it up from there. Yeah, let's do this, eh?
Wow. Nakumbuka maneno ya bibi na babu kule Tanga walivyonifunza, waliniambia naweza kupenda leo na kesho kutwa mimi nikajiuguza. Tashtiti si maneno madogo ya kibiriti, mama nalia na ubeti wa karatasi. Ay, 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 ay. Tashtiti si maneno madogo. Oh, mama, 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 mama. Ukaronda uwe kanena uwe karonda uwe
Nimetulia, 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 nimetulia,
ukaronda uwe kanena uwe ukaronda uwe.
nimetulia, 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 nimetulia.
Wow.
Corona.
Ukaronda.
Carola.
Ukaronda.
Ukaronda.
Uwe umetulia. Okay.
Sawa. Sawa. So I want a mama song. I want a mama song. Yes, kwa sababu kuna watu wengine ambao leo siku ya wanawake it's mama, you know? Yes, and I love the song.
Oya nani kama mama, heshima kwa mama, yale mateso ulinibeba miezi 9 tumboni mwako. Pole sana mama, nikupe nini? Heshima kwa mama. Mama, uliteseka siku ya kunitoa duniani, nikupe nini mama? Thamani ya malezi yako siwezi kuyalipa. Nani kama mama? Nani kama mama? Nani kama mama? Mama yo, mama yo, yo. Nani kama mama? Yeah, for you mama.
Natamani pia siku hivi hivi huyu aliyekuwa anaandika hizi siku wanawake duniani, mama duniani, hivi hakujawa kuna siku pia wanaume watahitajika siku yao, akaona aweke tu Father's Day.
Ipo lakini kwa baba.
Hivi kuna Father's Day?
Kuna Father's Day lakini hamna siku ya wanaume.
Ipo Father's Day, lakini hamna Men's Day.
Mnahitaji.
Kwa hiyo mimi kucelebrate Father's Day mpaka niwe father, mimi mpaka niwe na mtoto.
Yes. Kwa hiyo wewe ulikuwa unataka,
Je, yule anayeniita daddy toka shule, you know, dad dad, yule sio mtoto.
Mtoto huyo
Kwa hiyo yeah.
ngoja, kwa hiyo unataka kuona siku yako.
Kuna mtu nimesoma naye kwa ananitaga daddy shule.
Ah. Unataka kuona siku yako?
Ya baba, siku ya baba duniani.
Siku ya wanaume.
Wewe jiheshimu mtoto wewe.
Unataka kuona siku yako?
Ipi? Siku ya baba duniani?
Sisi tumeshaona siku zetu leo.
Sure.
Eh?
Wewe unataka kuona siku yako?
Yeah, siku ya baba duniani nataka kuiona.
Unataka kuiona?
Siku ya wanaume duniani pia kwenye kalenda iwepo.
Kwenye kalenda yako inasema imepitiliza au bado inakuja?
Na nini?
Hiyo siku unataka kuiona.
Hamna kabisa.
Amna.
Hamna siku ya baba duniani. Ipo. Hamna siku ya wanaume duniani.
Kuna quote niliona sio mtu amequote amesema kwamba one day is not enough for a man to celebrate his success.
Jamani,
So we need a year.
yeah, isn't that what they all said?
Kwa
It's true though. It's true. We men struggle so.
we have the whole year.
Na pia kuna watu waliandika mahali kwamba hii siku ya leo haikutakiwa kuwa siku ya wanawake, ilitakiwa iwe siku mbili zilizopita. Ila wanawake walichukua muda mrefu sana kujiandaa mpaka wawe tayari, makeup nini, kuvaa nguo.
Kwa nini?
Ikachukua siku mbili, kwa hiyo ikawa leo. So, you know,
There's a problem.
Mpaka kufika leo.
There's a problem.
wanavyosema hivyo.
There's a problem. Okay, ni msanii gani ambao unamkubali sana? Tuachane na Bongo, tuende nje kidogo. Rihanna. Na ngoma zako naweza kuziimba fresh ni?
Yes.
Yeah, ipo unaweza kuimba.
Ipo.
Take a bow.
Take a bow. Unaweza kupiga take a bow, bro?
Unaweza kupiga, I don't think kama Santana hiyo.
Santana anaweza.
Pesa ooh.
There's nothing you can play this guy like.
Okay.
You know the song?
No,
You don't know the song?
Take a bow.
Basi tupe a
sure.
You look so down.
cappella.
Ah, you look so dumb right now.
Wait, wait.
Standing outside my house, trying to apologize. You're so ugly when you cry. Please, just cut it off.
Oh, don't tell me you're sorry, 'cause you're not. Baby, when I know you're lonely, sorry you got caught. But you put on quite a show. Really had me going. Now it's time to go. Hivyo.
Nice.
Curtains back closing.
Body.
That was quite a show. Very entertaining.
Mambo ya karaoke hayo, huh?
But it's over now.
Oya, I have a feeling Vanila is trying to bring out the talent she has been hiding. Sasa tuende short break, tukirudi tunampigia na yeye anatuimbia kidogo vitu fulani hivi.
Oh.
Na welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. We're killing time like nobody's business. I go by the name T-Walk 360, best presenter in town, Mr. Untouchable. You can call me the groundbreaker. Design kama unatazama 5 Select right now, sio?
Ndio. Na ni mwanamke gani unadhani wanawake wafanye nini ili waonge
Nini nahisi wanawake wanabidi waongeze sekta gani ambayo hiyo wanawake wanabidi waifanyie kazi ili mambo yakae sawa, si ndio?
tuanzie hapa.
Mambo yakae sawa.
Yaani unahisi ni sekta ipi ambayo wanawake wakiisimamia fresh mambo yanaweza kaa na maendeleo na yakaa poa?
Mi naomba niongelee kuhusu wanawake wenzangu waliopo kijijini ambao hawana hata social media wanazozitumia kujifunza vitu vingi. Sababu walioko kijijini labda kikubwa tu wajifunze ni kusikiza tu redio, muda mwingine ndio hivyo, waelewe wasielewe, hawapate elimu za kutosha.
Pate elimu za kutosha.
Kwa hiyo kama sisi wanawake wenzao sijui wenzangu, labda tujaribu tuzunguke, tufanye hata tour tu moja kwa ajili ya tu kuelimisha.
Okay. Wenzako kuwaelimisha kama unajua nini? Kuna Snapchat, maua maua, kuna Instagram.
Kuna hiki.
I like that.
Unaenda kijijini.
Yo, that was nice one. Hapa
Sorry, mimi nahisi ni swali lako umesemaje?
unahisi ni sekta ipi ambayo wanawake pia wakikabidhiwa wanaweza kuifanya vizuri na ikawa na maendeleo?
Sekta. Mimi nahisi nashauri wanawake wenzangu wajikite sana katika masuala ya kazi na wale ambao wako kwenye familia wameolewa, kwa sababu unajua unapokuwa umeolewa labda ukapata kuwa na mwanaume ambaye mkorofi, ukisema uondoke na maana umeacha familia imekuwa hivyo.
Kwa stay strong.
Kwao wawe strong, wawe wavumilivu kufanya vitu viendelee.
Wapambane.
Yeah.
I like that. I like that.
Jamani, mimi I think tu wanawake wapunguze kudanga.
You?
It's about time jamani, tuanze kuna nini?
Yeah, sure.
Oh my God.
Change it.
Tuanze kufanya kazi wenyewe. It's okay kama mwanaume anakupa pesa na gari na nini, lakini sio ndo watu wanajiinvest ndani ya miili yao kabisa.
Bro, hii sekta sisi tusichangie.
So mimi naomba tu yani wanawake please tupunguze.
Washamaliza.
Ngoja, wewe mbona unalalamika au ndo danga? Let me tell them kabisa kwamba yani wanawake tupunguze kudanga.
No, ni sekunde zetu zilizobaki chache.
Na nilikuwa namalizia point, it's mtu wapunguze then waache kudanga.
Lakini it's hard. Mtu hawezi kuacha tu kukudanga.
Tuanze kutafuta kazi tujitegemee wenyewe wanawake.
Sure.
Itafika point mtachezea block kwa hao madanga alafu si mtalilia hapa. Msije mkasema sikuambia babu. Guys, thank you guys kwa kuja. You guys made my day and happy Women's Day for everybody. It is a beautiful show.
Mmetisha kinoma noma. Yeah.
Follow me on Instagram at Vanilla Dama, and I love you guys so much unless you have something else to say.
Instagram?
Natumia official JSQ.
Okay.
Santana TZ.
I am Magic TZ.
Marisa Maina.
Yay!
Naam, tulikuwa na Vodacom Design kama ndio wamesababisha internet yetu kuwa ya kasi kuliko mitandao mingine yote. So, nenda kachukua line yako ya Vodacom, tukikutana kesho na kuwa na internet yako ya kasi. Alafu kumbuka Vodacom sasa hivi wanatoa Instagram ya bure. Usitake nikwambie ikoje, lakini chukua kwanza line alafu nitakupa information zake. Tukutane tena kesho Friday, same place, same time. 5 Select baby on EastAfricaTV. Yes.
Oye, nani kama mama, heshima kwa mama, yale mateso ulinibeba miezi 9 tumboni mwako. Pole sana mama, nikupe nini? Heshima kwa mama.